Bwana, tunakushukuru jioni ya leo sababu wewe ni Mungu mkuu. Jina lako libarikiwe na liinuliwe. Kuna wa kufananishwa na wewe, kuna wa kulinganishwa na wewe. Tunenee, tuko hapa kunenewa nawe, na tunaomba Bwana lile neno utakaonena lipate nafasi katika maisha yetu. Bwana, kwa unyenyekevu twaja mbele zako tukiomba ya kwamba Bwana ufungue roho zetu ili isipate nafasi ya kulipokea neno lako. Ni wewe ulisema ya kwamba hakuna ajaye kwangu ukamtupa nje. Twaja kwako Bwana, utukubali jinsi tulivyo, ni sababu sisi ni wanao na sisi ni watu wa milki yako. We are the sheep of thy pasture. Bwana, tunanyenyekea na tunaomba Bwana katika unyenyekevu huu, Bwana upenye ndani, unene na mioyo yetu, unene na kilindini ya mioyo yetu, nena kutuhimiza, nena kutuonya, nena kuturekebisha, nena kutufuta karibu na wewe. Bwana, tufute zaidi na zaidi karibu na wewe. Bwana, nena tukusikie, nena Bwana utubadilishie maisha, nena nasi Bwana, maana tuko tayari kunenewa nawe. Bariki kila mke na kila mume aliyekuja katika ibada ya leo. Bariki praise and worship. Oh Bwana, tunawaombea ushindi katika maisha yao wanapoendelea kujikaza kila Jumapili. Tunaomba neema yako itoshe kwao, na tunaomba Bwana wasije wakafanya kazi hii wakatoka bure. Bwana, vile wamemaanisha, nawe Bwana ukamaanisha katika maisha yao, ukawajalie neema na wakaweze kupata na wakumbatie. Bwana, tunawaombea ushindi kila mmoja wao. Itakuwa siku moja ni kumbukumbu ya yale ambayo Bwana umewatendea. Jina lako libarikiwe na litukuzwe. Bwana, tunajua katika kanisa hili yu pamoja nasi, tunaishi hata nguvu zako mahali hapa. Tunasema wewe ni Mungu na kando yako hakuna mwingine. Tunaomba Bwana wakati huu nikijiandaa kulinena neno lako Bwana, ninaomba usemi wa Roho wako Mtakatifu, ili maneno ya kinywa changu katie pumzi yako, Roho wako akanene nami nikanenee watu wako. Ni kwa jina la Kristo Mwamba na Mkombozi tumeomba, tuseme amen. Haleluya. Karibuni nyote, tunaweza keti chini. Karibuni sote katika neno la Mungu tunapoanza mchana wa leo. Ninamkaribisha katika ibada yetu ya mwisho ya Kiswahili. Hakika Mungu ametuwezesha, tunaweka masaa yetu vizuri na tunampokea sana katika ibada hii tukisema Mungu wa kumbukumbu amkumbuke, amtendee mema, ni sababu Mungu ana kusudi la kila mtu. Tusome somo katika kitabu cha Second Chronicles chapter number 16 verse 9 kuhusu jinsi Mungu anabariki wenye kujitolea kwa moyo mkunjufu. Kichwa ya ujumbe wangu siku ya leo ni kujitolea kwa kile ambacho umeamini. Kujitolea mwanga na lugha kama hiyo, kujitolea kikamilifu kwa kile ambacho unataka kutenda katika maisha yako. Wakati ambao umeokoka, Mungu anatarajia ya kwamba unamaanisha ya kwamba unaenda mbinguni, and you are serious about it and you are committed to entering into heaven. Na Mungu anakuangalia, anaona, yes, hii ni roho imejitolea, huyo ni mtu amejitolea. Mungu hupenda sana watu wake kujitolea. Commitment, being committed to the cause, being committed to your calling, kujitolea kwa kazi ambayo Bwana amekuita uitimize hapa duniani. Umeitwa utimize kazi fulani.
Na wakati ambao Bwana amekuita katika wito mkuu huu wa wokovu, angelipenda kutembea na wewe hatua kwa hatua, akikutimizia ndoto zako za kila wakati. Praise be to God. Mungu angelipenda kutembea na wewe hatua kwa hatua, akikutimizia haja za moyo wako. Ni sababu anaona shauku ya moyo wako. Commitment of your heart will open doors for you. Commitment of your heart will open avenues for you. Kule kujitolea kwa moyo. Praise be God to God. Kujitolea, commitment to a cause. And you see, God is so faithful. Anataka kuona mtoto wangu amejitoleaje, amejitoa namna gani katika wito huu na katika ufalme wangu, anafanya kazi gani? Because God is so faithful and is a rewarder wa kazi ambayo unafanya. Samuel, uko na lugha ya Kiswahili? Soma hapo Second Chronicles chapter number 16 verse 9. For the eyes of the Lord range around throughout the earth to strengthen those who hears or are fully committed to him.
Kitabu ni Mambo ya Nyakati wa Pili sura 16 mstari wa 9. Biblia inasema, kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mwote ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake.
Waliokamilika moyo kuelekea kwake. Waliokamilika, wale ambao wamejitolea wakakamilika. Macho ya Mungu inazunguka zunguka kila pahali ulimwenguni, ikiwatazama, ikiwatafuta hao ambao moyo wao umejitolea kwake, akiwatia nguvu siku baada ya siku. Ninaangalia katika kitabu cha Nehemia, naona mtu ambaye alijitolea katika moyo wake na katika akili zake, akaridhisha Waisraeli waliobakia nchi ya Yuda, akawaridhisha moyo aliokuwa naye, na wakashikanisha au wakaushika huyo moyo. Katika kitabu cha Nehemia 2 na mstari wa 18. Hebu tusome katika lugha ya Kiswahili, alafu tutapata kuendelea na tuendelee haraka haraka kiasi.
Kitabu cha Nehemia sura ya 2 mstari wa 18 inasema, nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Wakaitia mikono yao nguvu kwa Kwa kazi hiyo njema.
kazi hiyo njema.
Wakati walielezewa na mtumishi wa Mungu Nehemia, mambo yote Mungu alimtendea, hawa wakainuka. Katika lugha ya King James inasema, and they said, let us rise up and build. I like that. Let us rise up and build. Yes. Sababu Wishika ni sana, ni wakati wa kujenga ukuta wa Yerusalemu, hata kama ni wadhaifu, hata kama wana mali, hata kama ni holela holela, lakini wakasema kupitia kwa mtumishi wa Mungu na vile Mungu amekuwa naye akamtoa katika nchi ya utumwa Babilonia, amefika hapa kwetu na tumeona juhudi aliye naye, commitment. Nasi tuinuke na tujenge ukuta wa Yerusalemu. Kwa hivyo wakaitia mikono yao nguvu. What does that mean? Read that again. So they strengthened their hands for this good work. What does that mean?
Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema.
Kutia mikono nguvu ni kusema nini? Unaelewa kutia nguvu mikono yao ni kusema nini? Waliunganika pamoja na chochote waliokuwa naye mikononi, wakasema vile tulivyo ndivyo tutaujenga ukuta wa Yerusalemu. Haijalishi aliye na kidogo, haijalishi aliye na wingi, tumejitolea mwanga kujenga huu ukuta. Na wakaja wote wakaweka mikono yao pamoja, wakajitolea hasa na mikono yao kwa ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu. They literally volunteered to work even with their own hands in building the Jerusalem wall. Sababu walikuwa ni watu wa hoi. Nebukadneza alipoangusha Yerusalemu, mji mkubwa, na akaangusha kuta za Yerusalemu na akaangusha hekalu la Suleimani, alibeba watu walikuwa na uwezo, aliwabeba watu walikuwa na pesa, watu wafanyabiashara, watu wenye nguvu, watu ambao walikuwa na afya, wakatumika katika nchi ya Babilonia. Waliobakia mahali pale ni watu hoihoi, ni watu wasiojiweza, ni watu wakuwa na mali. Na ukisoma sana, waliobaki pia wale walikuwa na uwezo wakawafinyilia, wakachukua mashamba yao. Ikawa kupata kitu lazima upeane shamba yako. Haikuwa rahisi. Nehemia alikuja kwa watu ambao wako masikini ya umasikini, watu ambao hawana namna, lakini walipoambiwa maneno ya hekalu la Mungu, wakaambiwa maneno ya ukuta wa Yerusalemu, wakaambiwa maneno Mungu amefanya, wakaamini na wakachukua hatua ya kujitolea. Commitment. Total commitment. Na walijitolea. Ukisoma chapter number 3, walijitolea family kwa family kujenga ukuta wa Yerusalemu. Ulijengwa na family by family, ukajengwa na watu wanaitwa Levites. Unajua Levites ni watu gani? Walawi. Ukajengwa na makuhani, ulijengwa na watu wote. Ukisoma Biblia katika chapter 3 utaona watu wengine walichukua geti fulani, wengine wakachukua geti fulani, na wengine geti fulani. Wote walihusika na ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu. Are you following me? Nataka nikusomee kidogo chapter number 3. Watu wachache. Number 1, Eliashib, the high priest, and his fellow priests went to work and built the sheep gate. Soma.
Biblia inasema sura ya 3 ya kitabu cha Nehemia, ndipo akaondoka Eliashibu kuhani mkuu pamoja Na nduguze makuhani wakalijenga lango la kondoo.
Mungu ya wengine. Hiyo ndio lugha ya watu wameokoka. Shikanga hivyo, siambiwe hata mimi niliwaka, maana dawa ya moto wa moto lazima niliwaka ndio nimtulize. Wewe umeokoka vizuri, kukiwako wewe unaenda chini unakula. Somebody said in leadership, people carry two buckets. I mean, in the organizations, eh? Employees. Moja ya moto, ingine ya mafuta ya gas ya kuwaka moto kazini ili kusifanyike, na kuna ile ingine ya ku. So it depends on what one you are carrying. But I pray that you always carry the bucket of water, not two. Achana na hiyo ingine ya gas kuongeza moto, kama dawa ya moto ni moto kama Halo? Wajamaa walifanya kazi mzuri because they had a heart, walikuwa na moyo wa kufanya kazi, moyo ya kujitolea, commitment, committed heart. Hata mtu akikwambia usikii, because you are committed to do that which is good and right, like us. Second Chronicles chapter number 14 verse 2. Asa was committed before the eyes of God to do that which was right and good. Not before the eyes of men and women, but before the eyes of God. Hii mchango tunachanga ya kujenga hekalu la Bwana sio ya kujiinua, sio ya kutupatia sifa, ni kuinua jina la Bwana na kuacha ufalme wa Mungu hapa duniani ukiwa sawa. Praise be to God. Amen. Hakuna mtu tunainua, hakuna mtu wa kusifiwa. Ni Mungu mwenyewe achukue ushukani, achukue nini? Utukufu. Utukufu kwa kazi yake njema, sababu tunampa kile ambacho ametupatia. Hakuna kitu tunamletea Mungu ambaye tumepata sisi wenyewe. Ni kile Mungu ametupatia ndicho tunachota na kumpatia. Ni sababu kila kitu chema kinatoka wapi? John 3:17. Is it John 3:17? Every good gift comes from above, not from anywhere else. John 3. Bwana asifiwe sana. John 3:16 ndio tulisomewa asubuhi. Praise be to God. Nitakupatia hiyo. Sio na wasiwasi. Somo lile tulilo nalo ni kali siku ya leo. Hawa watu walifaulu, wakajenga, wakipingwa, wakiambiwa majina, sababu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. 21. Soma 21. Nehemiah 4:21.
Kitabu cha Nehemia sura 4 mstari wa 21 inasema, hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea.
What a commitment. Soma tena.
Nirudie 21. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo.
Tukajitia. They continued. Let me read it in NIV translation. So we continued. So we continued the work with the half men holding spears. Soma tena.
21 inasema, hivyo tukajitia katika kazi hiyo, na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Kadhalika wakati ule ule nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na mtumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana.
Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukuvua nguo zetu hata mmoja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake.
Amen. Praise God. They continued to work with our men holding the spears. From the first light to the dawn, till the stars came out. Walijitoa. So they continued. I like that. Me, I like that. That one. Waliendelea. They continued. They were not discouraged to give up. My brother, my sister, the reason why your dream has never come true is because you did not continue trusting in God, waiting upon God, believing God is coming through for you. You did not continue, you discontinued. Kuhani mkuu na makuhani wengine wakaenda kujenga lile lango lilikuwa naitwa mlango wa kondoo. Haleluya! Watu wa Mungu walijitolea. Kumbuka walikuwepo, lakini hawakuwa na kiongozi wa kuongoza ili wawe committed to the cause. Nao Nehemia amekuja, amewaeleza, ameonyesha hata kama wako na udhaifu na unyonge, with God they can make it. Wakaamini with God of Nehemiah they can make it. Makuhani wakaamini na kuhani mkuu akakubali, wakasema sisi tunaingia geti ya kondoo, hiyo ni sisi tutasimamia pale kujenga. Praise be to God. This is what I'm seeing in this church today. Ukweli, ukweli kabisa, watu wa Eastleigh wakitazamiwa kutoka nje, wakionekana kutoka nje, au ukisema uko Eastleigh, kanisa liko Eastleigh, hakuna mtu anaweza amini ya kwamba kunaweza jengeka kanisa Eastleigh. Ukweli kabisa. Labda useme sehemu zile zingine, lakini sio Eastleigh. Halo? Halo? Naona watu ambao walielezewa maono, wakaambiwa yes, kuna kitu kinaitwa SOP, Sanctuary of Praise, inajengwa, ni kanisa kubwa, na wakaikubali na wakashikanisha imani yao na hiyo wito wa kujenga hekalu la Bwana. Na ndivyo uko hapa siku ya leo. Tumeanza, hatujaanza? Tumeanza, hatujaanza? Mwanzo mdogo huu, je, unaona Mungu, unaona nani? Si useme mpendwa. Wacha nikuhubirie tu, nyamaza basi. Kaa kimya na mimi nikuhubirie, maana nina neno la kukuhubiria siku ya leo. Umesoma hiyo?
Wacha nimalizie. Wakazitia boriti zake, wakaisimamisha milango yake mpaka mnara wa Henea.
Amina. Hiyo ni geti moja. Geti ingine, the men of Jericho.
Mstari wa pili. Mstari wa pili. Na baada hao wakajenga watu wa Yeriko, na baada yao wakajenga Zakuri wana wa Imri.
Aha, wana wa nani? Ni wana gani wanajenga? Hiyo ni familia nyingine, tuendelee.
Tatu. Na lango la samaki wakalijenga wana wa Senaa, wakazitia boriti zake, wakasimamisha milango yake na vyuma vyake na makoleo yake.
Yes.
Na baada yao akafanyia Meremothi mwana wa Uria mwana wa Akosi.
Yes. Yes. Yeah.
Na baada yao akafanyisha Meshulamu mwana wa Berekia mwana wa Meshezabeli.
Yes. Amina.
Na baada yao akafanyisha Sadoki mwana wa Baana.
Yes. Yes.
Na baada yao wakafanyisha Watekoi.
Yes. Hey, wana wa Samueli, wana wa David Ridha, ndio hawa wanajenga, wana wa Jesus Muthama na wana wa Pastor Msemi na wana wa Bwana Mutua, ndio wanajenga hekalu hapa. Wamejitolea wakasema tutajenga.
Unajua, ninajuaje? Ninajua sababu pesa zimetolewa na wana hawa hapa. Pesa zimetolewa hapa. Mpaka saa hii tumetumia 9 point something million hapa. Zimetolewa na nani? Eh? Na wana wa Gitwati pamoja na Gitwati mwenyewe. Haleluya! Wanajenga hekalu la Mungu siku ya leo, sio wengine. Hebu sikia, unasikia wana, usiachwe nyuma. Ni sababu hawa hawa ndio walidhihirishwa, waliridhishwa mali na Mungu. Unajua kuridhishwa, kupewa bure. Wacha nikusomee mstari gani ile wa soma 12. Hawa ni hao wote mpaka mwisho, the whole chapter number 9 unaambiwa wale walihusika wana wa na lakini soma 12.
12 kifungu cha 3 nasema, na baada yake akafanyisha Shalumu mwana wa Halloheshe akida wa nusu ya Yerusalemu, yeye na binti zake.
Yes, yeye na binti zake, even daughters were there. Ha, ha. Building the wall of Jerusalem, daughters were there. Praise be to God. Amen, amen. Wadada walikuwepo, wadada sema amen. Wadada walijenga. Siku ya leo kuna wadada wanajenga au hakuna? Kuna wadada wanajenga au hakuna? Sikia mpendwa, kuna jengo hekalu na wadada na wandugu, family kwa family, na jua ya kwamba ni kidole ya Mungu iko juu yako. Haleluya! Walijenga hawakujenga? Walijenga. Praise be to God. Waliendelea kujenga. Soma Nehemia 4:6.
Kitabu cha Nehemia sura 4 mstari wa 6 inasema, basi tukaujenga ukuta, nao ukuta wote
Basi, I like that. Basi tukaujenga ukuta.
ukuta.
Listen, listen. The reason why I said basi ni sababu haikuwa rahisi. Hatimaye basi ni sababu kulikuwa na ugumu kama vile tumekuwa naye. Amen, amen. Yes, basi basi, hatimaye baada ya kupigana, baada ya opposition, baada ya kuambiwa haiwezekani, baada ya kuambiwa hili na lile, finally, that is what actually it means.
Basi tukaujenga.
Finally, finally, hatimaye. So
Basi tukaujenga ukuta,
basi tukaujenga ukuta,
nao ukuta wote ukaungamanishwa kiasi cha nusu ya kimo chake,
Yes, sababu
maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi.
watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Listen to me. Watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi, ijapo upinzani ulikuwa mkubwa. Sanbalati aliinuka, Tobia akainuka, Geshamu akainuka, na wapinzani wale wengine, hata wakina prophetess no na Noadia, utamwona hapo aliinuka, na usiwe mojawapo ya hawa watu. Chunga sana, siwambie mtu chunga sana, usiwe Sanbalati, usiwe Tobia au Geshamu, watu ambaye waliupinga, lakini pamoja na upinzani mkubwa, nevertheless finally the wall was built to a halfway, a half height of the wall. Haleluya! Sababu gani? Watu walikuwa na moyo wa kujenga. Moyo wa kujenga ni moyo wa pamoja, ni moyo usiovunjwa na wengine, ni moyo wa ile tunaita personal commitment to do the assignment God has given you. And It. Hallelujah. Praise be to God. Hii mjengo wetu naupenda sana, sababu makuhani wako ndani yake. Sisi na mama tuko mbele, tuko ndani yake. Hatumwambii mjenge bila sisi kujenga. Kuna tunajenga pamoja. Leteni pesa. Tuko mbele kuleta. If you want to succeed in life, even in your family, be a role model in your family. Siambie watoto fanya hivi, fanya hivi na ufanye. Halo? Usifute sigara na unafuta. Usikunywe pombe na unakunywa. Mtoto anasema huyu mfadhili ako aje? Tuambia tufanye kama hata mimi nisikie vile inakaanga. Kama ni basi ningewacha. Halo? Usituze watoto na hapa asubuhi ulimwambia masikio kama chapati. Usituze watoto, usituze watoto. Usitusi watoto. Na wewe unampiga unamwambia umetoka hapa. Be a role model to your own children. Begin from Jerusalem. Si kanisani. Kanisani you are holier than thou. You are not. Nyumbani mtoto anaitwa majina anashangaa kama mama ametoka church. Eh? Baba anatupa mguu anapiga mtoto kama mpira. Hauma. Example. Be an example in your family. Halo? Unataka nikupembeleze hapo hakuna. Utatoa the line. If you want a blessing, be a role model to your own children. Kama wewe ni mzazi, onesha mfano mwema. Polish your tongue, both your children and to your spouse. Ki, ki, no noise, ki, ki. Maana asubuhi ile maneno ilichomoka. Hey! Mbinguni ndio inajua na njana. Funga mdomo kwa maneno mengi yasiyo sawa. Fungua mdomo kwa kubariki jamii, kubariki mke, kubariki mume. Hata akiongea ngasi mbariki. Halo? Halo? Sikia mama, nakusaidia bure. Usitoe maneno mbaya kwa mume wako kwa sababu inaitosha. Sababu inatosha, lakini hata hivyo you cannot overcome evil with evil. You only overcome evil with good. Dawa ya moto sio moto. Moto iwake hapa. Uone kama mtaita mazima moto na watakuja na maji. Haizi kuja na moto. Anza vitu vingi sana katika ulimwengu wa leo. Badala ya kuchuchumilia na kushikilia kwa hamu kwa vyovyote vile, muda mchache wameacha. Continuity is so important. Holding on despite what people tell you. Hold on. Kaa hapo mpaka Mungu aongee. Usibadilishe gia. They continued. Watu wengine wamekaa mpaka nyota zinatokea wakijenga, mpaka asubuhi wameona asubuhi ndio hii. Halo? Sababu gani? They had a heart to work. They were agreeing. Yani, they had one spirit, one commitment, committed to the cause of building the Jerusalem wall. And nobody under negative. Let me tell you, actually, sincerely speaking, truthfully speaking, why Kenya does not make effective strides towards development is because of disunited minds, divided minds, divided thoughts. We have had no time that we pulled together as a nation for many years that I've lived on this planet Earth, and more so in Kenya. I've never seen a time that Kenya Has pulled in one direction. Only a little while during the first president of this nation. I can attest to that. That time, it was unilateral, one way, one voice, one direction for everybody, for all Kenyans. That time, we were pulling in one way. Thereafter, we have never pulled in the same direction. That's why economy is always, the graph is like that. It's never a straight line. At times, the economy improves a little while, and then thereafter, people come from nowhere, they steal everything. Wanaiba na gunia. Tunarudi siku ya hii. Zingine zinaibiwa in mysterious ways, hazijulikani ziliibiwa wapi, kulikuwaje, lakini ziliibiwa. Na zilikuweko, ndio zikaibiwa. Kama zikuweko, hazingeibiwa. Lack of pulling together, lack of having one heart to work together. These people succeeded because they all worked together, because they worked with one heart. Roho moja kufanya kazi. I want to declare and declare to you, you families that are here, until you agree, two of you, your husband and your wife, and possibly your children, to work together with one heart, you will fail miserably. Guaranteed. You will fail miserably. Mark my words. But the time you purpose to agree and work together with one heart and put your hands together and strengthen your hands, the little that you have, you are together, you strengthen your faith together, and you pull together, you will move far. You will move mountains. You will achieve a lot. The enemy of your dream is disunity. The enemy of actualizing your dream, adui wa kuzuilia kufika katika maeneo yako ya mafanikio ni kutokubaliana pamoja kama familia. Hiyo ina delay the blessing. They will come, but they may come very late when you are very tired. But I pray that you catch up with what I'm teaching today. People have believed that what we teach here is practical. They have applied it and they have told me, "Pastor, it works. Tulikuwa hivi na sasa tuko hapa. Pastor, tumeweka hii maneno kwa matendo na sasa tumeona Mungu katika maisha yetu. Tulikuwa hapa, tukahama, tukaenda hapa, sasa tuko hapa." Hello? I have told you it works. And if you don't think so, you will labor in vain for a long time, pushing and pulling with your husband, trying and trying things. Wewe mzee, ukiulizwa yule mtu mjinga duniani, utatoa mke wako. Maana kila wakati unasema haongeangi sense, hafikiriangi sense. Sasa ukiambiwa, do you know? Huh? Ule mtu mjinga kabisa, umeshaona nani? Unasema mke wangu. You have to agree that the wisdom in your wife is from God. And I'm telling you, that woman is so important in your life. Hata kama hatachangia mambo ingine, maombi yake mbele ya Mungu itakomboa maisha yako, kama Yehoshafati aliokolewa na maombi ya watoto. Watoto walikutana na watu wazima.
Unajiona wewe ndio unajua peke yake. Mama anajua sana, na kama hajui sana anajua Mungu, na maombi yake yatosha kupeleka wewe mzee mbali. Nyenyekea, mfanye pamoja. Nyenyekea so that you can go far together with your wife. Hello? Yes. Ujuaje tunakaanga naye wanaume mwingine ni wa kivuli, si ya kiroho na si ya kihekima, ni kivuli. Nataka tu kusikika wewe ndio uko hapa kwa hao. Eh? Mnasikia vile nimesema? Yeah, nikija jioni nikute hiyo maneno. Mama, unasikia hii maneno nakwambia? Are you in the military? Are you a command? Are you a commandant in the house? Praise God. Hakuna amen. Baba, wewe ni command, si ungeandikwa basi kwa jeshi? Ukaenda Somalia ukatoa nini huko? Ukaenda kutoa orders huko. Please ilienda wapi? Tafadhali ilienda wapi? Tafadhali mama nisamee. Umesha omba msamaha kwa mama wewe? Hii naingilia wanaume leo. Na makosa mingi hiyo yote hujawahi hata siku moja kumwambia mama nisamee. Haya, thank you ilienda wapi? Na kulikuwanga thank you kabla ya ndoa. Sasa hata thank you. Chakula ikiwekwa kwa meza, chui, clearing and forwarding, quick. Hakuna thank you mama, the dish was nice. Thank you ilienda wapi? I'm sorry ilienda wapi? Please ilienda wapi? Hata ukipita unapita tu, mama anakuambia umenikanyaga, kwambia na wewe uliweka mkono mguu hapa aje. Hata hakuna sorry. Unakanyaga mtu na usikii ni mtu. Umoja ulisoroteka na unataka kuenda mbali, mtaendaje? Never. God is not the author of confusion. He is God of order. Unataka vitu vyako viendelee, vumiliana na huyo mjamaa katika uwepo wa Bwana, na Bwana atakuja atampatia roho safi ya kuendelea na mtafuta pamoja. They are the heart to work and they continue. Why can't you continue? In your marriage you want to break it. Continuity is a special gift to those people that know who God is. Continuity is a precious gift. Continue living together. Continue. Jesus said, if you continue in my word. John chapter 8 verse 31. If you continue, John the Gospel, chapter 8 verse 31. If you continue in my word, you will be my disciples indeed, and you will know the truth, and the truth that you know will set you free. If you continue. If you continue in salvation, if you continue believing in God, if you continue trusting in God, kuendelea kushikilia msalaba bila kulalamika, kuendelea, continuity. If you continue, this guy, they continued. They never gave up. Hallelujah. They never gave up. They never lost direction. They were focused in building. Wanaambiwa mtakiona, wanasema sawa. Wanaambia majamaa kaeni nje, msilale. Ajabu ni kwamba wewe soma hapo, Nehemia mwenyewe alikuwepo. Si usome tumalize. Leo hatuweki maneno, tuna mkutano saa 8. Soma hapo tena.
21. Hivyo
We are in Nehemiah chapter number 4, tukasoma 6, tuko 21 na tunaendelea 23.
23. Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu
Mimi nani? Nehemia. Mimi na ndugu zangu na watumishi wake
na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata
na watu waliokuwa wanalinda
hatukuvua nguo zetu hata mmoja.
hawakuvua nguo bwana, vile walivaa ni hivyo, hata kwenda kuteka maji ni hivyo.
Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha zake.
Yes, unaelewa? Nehemiah was there, he himself. And finally, Nehemiah was the governor of Judah. They came from captivity together with Ezra. But he was there together with other people. Bwana asifiwe sana. Oh my. Fanya hii, fanya hii, fanya hii, fanya hii. Orders. Orders. Neither I, nor my brothers, nor my men, nor the guards with me took off their clothes, each and his weapon. Nehemiah was together with his people. They continued together. Praise be to God. They continued together. Hallelujah. They had faced a heavy opposition. But let me finish this by saying this. JWC family, let us all of us be committed to what we are doing here. Even God of heaven will release his blessing to us because of our commitment. The key to JWC family in completing the SOP project is based on the following. Let me read those ones and then I finish. Number one, total commitment to the cause. Sasa ni lugha ya Kiswahili. Hiyo nitatafsiri baadaye. Sawa? Kujitoa mhanga kwa kazi. Lakini usije ukaungana na hao watu wanaitwa Sanballat, Tobia, Geshem, Noadia, Prophetess Noadia. If you want to read Brother Samuel, soma Nehemiah 6:14, uone huyo prophetess ako hapo. Kuna wengine wengi wametajwa katika Biblia waliopingana na watu wa Mungu.
Nehemia 6:14 inasema, wakumbuke he Mungu wangu Tobia na Sanbalati sawasawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke Noadia na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya.
Kuniogofya, kupingana na kazi ya Mungu. Walipinga kazi ya Mungu. Yule nabii mama anaitwa Noadia and the rest. We are building this sanctuary today. Let us be of one mind, one heart, one vision, and our vision will be realized. Our dream will come true. Let's have no opposition in our midst. Amen, amen. Sanballat ashindwe, sema ashindwe. Tobia ashindwe. Sema Geshem ashindwe Mwarabu. Hata prophetess ashindwe. Kuna wengine wa Biblia, unakumbuka Diotrephes? Asha wa kanisa ambaye alikuwa anatoa shirika kanisani. Mwingine anaitwa Alexander. Ukiita watoto majina chunga sana. Alexander alisumbua Paulo. Akazungumzia mambo hiyo ya Alexander kwa Timotheo wa pili sana, akasema he has done me a lot of harm. Alexander. Yeah. So me, I'm stopping there today. What is my mission and my message is this. Please, let us work together.
Let us be committed, and the God of heaven will bless us when we are united. United we stand, divided we fall. Let us stand on this solid rock, Jesus Christ. All other grounds are sinking sand. Yesu atatupeleka mbali. Praise be to God. Msijali. Waliojenga ukuta wa Yerusalemu ni watu hoihoi, hawangehesabiwa kama wanaweza chochote. Walikuwa wanachekwa na nchi za dunia, lakini hatimaye nchi hizo za dunia walikuja wakasema, tumeinua mkono, maana tumeona hii kazi imefanyika kupitia kwa mkono wa Mungu. Amen. Tusome hiyo. The wall was built in 52 days.
Mstari wa 15 sura hiyo ya 6 inasema, basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli, katika muda wa siku 52.
Endelea.
Ikawa adui zetu wote,
Adui wao wote waliposikia,
waliposikia, ndipo makafiri wote
makafiri wote waliowazunguka wakaogopa,
waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa
nao wakakata tamaa ile ya kuwasumbua,
sana sana machoni pao wenyewe,
wakakata tamaa machoni pao wenyewe,
maana walitambua kazi hiyo
walitambua kazi hiyo
ilivyotendwa na Mungu wetu.
Iliyotendwa na Mungu wetu.
Tena siku zile wakuu wa Yuda,
Ngoja, waligundua ya kwamba hiyo kazi imetendwa na Mungu. That is the way. That's how it is written. They realized this work was done through the help of God. That's what your translation says. It was through the help of God. Makafiri waliopinga. Praise be to God. Hey, wanaoinuka kinyume ya hii kanisa wataiangalia, watasema, na hii kulingana na vile tunaona watu imejengwa na msaada wa Mungu mwenyewe. Hallelujah. Praise be to God. Maadui waliosongeza mipaka, maadui waliotusumbua sisi, wengi waliotudharau. Tumekuja hapo miaka kadhaa na hakuna kitu kinatendeka. Wanaona hawa watu wa kanisa bure, wakasema nyinyi hamtoi pesa, na hapa pesa tunalitoa hata na maakibisho na maambisho. Nyinyi mnakaa ngumu, kwani hamkaangi na sadaka? Halo! Maadui wote wataona kazi ya Mungu na watashuhudia wema na fadhili za Mungu. Because with God all things are possible. Kazi ya Mungu ni ya Mungu. Tuweke mikono yetu pamoja, tushikane pamoja, tuinue kazi ya Bwana, watu wa Mungu. Bwana, tunakushukuru kwa maneno machache ambayo nimeongea siku ya leo. Kusionekane family ya kuhangaika. Walete pamoja, wajenge nyumba yao pamoja, biashara zao pamoja, wanene pamoja, waangalie mambo yao pamoja na wataenda mbali. Kusionekane mjuaji katika hiyo familia. Wote wakutazame wewe Kristo uliye mwanzilishi wa imani yao na uliye mwanzilishi ya ndoa yao. Nimeombea Bwana family zote, ndoa zote ambazo Bwana ziko hapa kanisani hii zisivunjike. Bwana, unganisha ndoa za kanisa, unganisha wateule pamoja, waheshimiane na wataenda mbali. Bwana, naomba kwa ajili ya kila mshirika wa kanisa hili, tuweke imani yetu pamoja na tutaenda mbali. Ninaondoa roho ya ufukara miongoni mwetu, roho ya shida ya pesa naiondoa, roho ya mapato madogo naiondoa. Bwana, fungua milango na umimine baraka zako juu ya watu wako sasa na milele daima. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kushukuru. Tuseme amen, amen. Pigia Bwana makofi.